Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ifanye siku ya leo ni siku ya khairi na baraka, na siku zitakazokuja vile vile zitufikie tukiwa katika khairi na katika baraka. Katika darsa yetu wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mambo ambayo yalifanyika au yalijitokeza katika mikutano ya kizayuni ya kilimwengu, na tukasema mambo mengi haya ni watu wasiokuwa sisi ambao wamechukua mazuri yetu sisi, kisha sisi tukayacha yale ya kwetu tukachukua ya kwao ambao ni mabaya. Na miongoni mwa jambo ambalo linajitokeza katika mikutano hii ni ule msingi wa shura, na tukawa tunapekua sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliangazia suala hili, na tukasema ya kwamba msingi huu umetajwa katika Qur'ani, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, anatoa amri kwa mtume wake, washawirhum fil amri wa amruhum shura, katika aya nyingine ambayo iko katika suratu Ashura. Na katika mifano ambayo tumeipigia ya sira ni ule mfano wa vita vya Badr, Waislamu wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafanye nini? Na ilipotoka rai ya Abu Bakar as-Siddiq, Umar bin al-Khattab, Al-Miqdad bin al-Aswad radhiyallahu anhum ajma'ina, wote wakiwa na rai moja, bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka nishaurini, nipeeni mashauri. Mpaka Saad bin Muadh ndio alipotoa ushauri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuamrisha watu wende wakapambane na Makureishi. Ya pili ni ule mfano wa walipofika katika sehemu ya Badr na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka hema lake. Al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hii sehemu ambayo umeweka kambi ni wahi kutoka kwa Allah au ni mpangilio wa kivita? Akamwambia la, si wahi kutoka kwa Allah, ni mpangilio wa kivita. Akamwambia, ikiwa ni mpangilio wa kivita, ili hema lako halifai kuwa hapa na sisi hatufai kuwa hapa, tunafaa kuwa pale. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha lile hema liondolewe liwekwe sehemu ile ambayo Al-Hubab bin al-Mundhir al-Ansari radhiyallahu anhu aliashiria. Na leo biidhnillahi taala ni tuangazie mashauri mengine ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyachukua. Na hii ni wakati baada ya mwaka. Vita vya Badri vilikuwa mwezi wa Ramadhan, mwaka wa pili baada ya Hijra. Baada ya mwaka ambao ilikuwa ni Shawwal, mwaka wa tatu baada ya Hijra, Makureishi wakatoka na jeshi kuja kupambana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata zile habari, aliwaita masahaba katika msikiti kushauriana. Shauri lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ule mpangilio khitwa ya difaa ya kuilinda Madina ni kupigana wakiwa ndani ya Madina. Nasema wacha Makureishi waingie, kisha wanaume wetu wanawake pia watusaidia kutoka katika juu ya mapaa yao kuangusha vitu kwa maadui wakiwa wanapita katika zile njia. Rai hii vile vile ilichukuliwa na masahaba wakubwa, lakini wale masahaba ambao hawakuweza, miongoni mwao wengi vijana ambao hawakuweza kushiriki katika vita vya Badr, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa ajili ya vita, alitoka kwa ajili ya kuuzuia msafara wa Abu Sufyan. Sasa wale ambao vijana wengi ambao ima kwa sababu wakati ule walikuwa ni wadogo au wakati ule walikuwa Hawakujiunga kwa sababu kulikuwa hakuna vita. Wakaona, ya Rasulullah, kwa nini tuogope hawa watu sisi? Ya Rasulullah, tutoke twende nje wana, tusiwe waoga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaacha rai yake, akaacha rai yake ya kupigana ndani, akaingia nyumbani kwake ili kuvaa nguo za kivita. Wakati anaingia katika vyumba vyake au chumba chake, hawa masahaba ambao walikuwa msikitini wakaanza, wale wakubwa wakaanza kuwazungumzia wale vijana, angalieni sasa ni namna gani yani mumemkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumemfanya achukue rai ambayo si yake, kwa nini mufanye hivyo? Kwa hivyo ni kama wale ambao walikuwa na hamu mno mapigano yawe nje wakajuta ndani yao. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka tayari ashavalia kivita, wakamwambia ya Rasulullah, samahani sana, sisi tumefanya mpaka wewe ukataka sasa unataka kufanya jambo ambalo halikuwa katika akili yako, halikuwa katika fikra zako, kwa hivyo wacha tupigane ndani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, haifalii kwa nabii yoyote baada ya kwamba ameamua jambo na tayari ashajivalia kwa lile jambo, nayo ni vita, kurudi tena nyuma, kubacktrack, kurudi tena nyuma ili sasa achukue rai nyingine, haifalii. Hilo ni jambo ambalo halifalii kwa nabii yoyote. Kwa hivyo ni lazima tutoke twende kupambana nje. Angalia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya shura kukaelewa, kukasikilizanwa ya kwamba tuwe tutatoka nje. Rai ikabadilishwa tena, alikataa kubadilishwa kwa rai mara nyingine tena, ikabidi watoke kwenda katika vita vya Uhud. Katika vita vya Khandaq au Al-Ahzab vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopashwa habari ya kwamba makundi makabila chungu mzima yametoka ili kuja kuvamia Madina, Makureish, Mayahudi wa Banu Nadhir na zile kabila nyingine ambazo zilikuwa zinatoka Najdi, zote hizi zimekuja ili kuvamia Madina. Kwa hivyo aliwaita masahaba zake, amwambia toeni rai sasa, sasa tufanyeje? Yani ule muhula, ule wakati wa wao kujitayarisha kwenda kupambana hautoshi. Kwa hivyo Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa kutoka Uajemi, yani wa kutoka Fursi, yani akamwambia ya Rasulullah, inapokuwa tuna vita na mipangilio haitatimia kabla jeshi la maadui kufika, tulikuwa tunachokifanya ni kufukua shimo kuzunguka mji. Kwa hivyo rai yangu mimi naona tufukue hili shimo ambao ni Khandaq, tulifukue hili shimo ili watakapokuja wasipate nafasi ya kutuingilia. Bali na kwamba hii ilikuwa ni taktiki ya kivita ambayo haijulikani katika bara Arabu. Na ndiyo Makureish na wale Waarabu walipofika wakaona lile Khandaq, walianza kutukana, nyinyi namna gani, mbona waoga? Sisi vita vyetu si hivi, mbona leo umefanya vita hivi, mbona leo umebadilisha taktiki ya kivita? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuona haya ya kuweza kuchukua tactic au kuchukua rai ambayo haikuzoeleka katika miji yao, akaichukua ile rai. Na Madina ilikuwa ni sahali au ni rahisi sana, kwa sababu ilikuwa ni sehemu moja tu ya kufukuliwa, sehemu ya mashariki, sehemu ya magharibi ilikuwa tayari ina mawe ya yale majabali, jeshi kupita kwenda inakuwa ngumu. Kwa hivyo sehemu hii tayari haina haja kufukuliwa, sehemu hii haina haja kufukuliwa. Sehemu ya kusini kulikuwa na ngome ya Bani Quraiza na kulikuwa na miti ya mitende ambayo imeshikana. Kwa hivyo jeshi kubwa kama lile la watu 10,000 lilikuwa hailiwezekani kuingia na kuweza kupigana wakiwa katikati ya miti. Kwa hivyo upande wa kaskazini ndio wakafukua shimo, shimo ambalo lilikuwa ni refu na ni pana kiasi ambacho kwamba mtu hawezi kuruka kwa urahisi, au mtu na farasi wake vile vile hawezi kuruka kwa urahisi. Mbali na kwamba Kuna wale mashujaa wa Kikureishi na wengineo ambao waliweza kuruka shimo na kutokea upande mwingine. Miongoni mwao ni Amru bin Abdulwud. Amru bin Abdulwud ambaye aliweza kuruka lile shimo na akaweza kupambana na Ali bin Abi Talib upande ule mwingine. Lakini wengine ambao walijaribu kuruka, mmoja alijaribu kuruka akaingia shimoni na farasi wake akavunjika shingo akafa yeye na farasi pia akaaga dunia. Kwa hivyo huu ni ushauri ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliupata na akauchukua. Ingine, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakati wa sulhu ya Hudaybiyah, mwaka wa sita, mwisho wa mwaka wa sita katika mwezi wa Dhulhijja, mwaka wa sita baada ya hijra. Unajua kulikuwa na to and from. Makureish walituma watu kadhaa kuja kuzungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Budail na wengineo, mpaka mwisho ikawa yule ambaye atatumwa sasa ni Suhail bin Amr. Ujio au kuja kwa Suhail bin Amr kukawa hitimisho lake ni kuandikwa mkataba wa sulhu ambao ulikuwa na takriban vipengele 10, kisabio 1, 2, 3 mpaka 10. Na miongoni mwa vipengele ambavyo viliandikwa pale, miongoni mwa articles, ile sehemu zilizoandikwa ni kwamba zilikuwa zinaonekana ni kama Waislamu wako wanyonge na vile vipengele ni dhidi yao. Mfano ni kwamba yeyote miongoni mwa watu wa Maka ambaye atasilimu ende Madina, ni wajibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amrudishe tena Maka. Kipengele hiki mnakionaje? Kizito. Mtu amekuja, alikuwa amefungwa, ameteswa, amepata nafasi ya kukimbia, amekuja Madina, watu wake wakija kumtaka, ni lazima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amrudishe. Lakini yeyote ambaye alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaritaji, akarudi Maka, basi watu wa Maka hawafai kumrudisha Madina. Na kilicho kabla ya kusainiwa ule mkataba, hivi vipengele 10, alikuja pale Abu Basir na Abu Jandal in chains, wamefungwa minyonyoro, lakini wamepata nafasi, wamekimbia, wamekuja katika muaskar, katika kambi ya Waislamu. Na Suhail bin Amr anasema huyu Abu Basir ni mtoto wake, na mtu wa kwanza ambaye mtamrudisha ni Abu Basir huyu. Na hapa akaanza kumpiga, na huku sahaba anambia, ya Rasulullah, mtanirudisha tena kwa makafiri, mtanirudisha tena nende nikasumbuliwe, mtanirudisha tena nende nirudishwe katika ukafiri kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Suhail, lakini mkataba hatujasaini, yani si huyu muachilie. Anasema ima mtaturudishia au huu mkataba tuukate, kwamba hakuna tena mkataba, turudi tena zero. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakubali, na hawa masahaba wawili mbele ya macho ya masahaba wengine 1400 au 1500 wanarudishwa Maka, na huku wanapigwa mbele ya Waislamu. Mori imepanda mpaka wakati wa Umar, kama ilivyo katika Sahihi al-Bukhari, hakuweza kuvumilia, anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, sisi hatuko katika haki? Kwa nini tuwe tutadhalilishwa hivi ya Rasulullah? Anakwenda kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatuliza, na kisha aya zikata.